Rais wa kwanza wa nchi ya Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa kwanza wa Kenya hayati Mzee Jomo Kenyatta. Watu hawa wawili walikuwa na utaratibu wa kuhudhuria viwanjani kutazama mpira pindi timu za taifa zikicheza, lakini wawili hawa walikuja kuacha ghafla kwenda viwanjani kutazama mpira. Mwalimu Nyerere aliacha mnamo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 1972, huku Mzee Jomo Kenyatta aliacha mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 1965. Sababu ni zipi zilizoweza kupelekea marais hawa wawili kuacha kabisa kwenda viwanjani kwenda kutazama timu zao za taifa? Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tuanze na mkasa ambao ulisababisha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere asirudi tena kiwanjani kutazama timu ya taifa ya Tanzania. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 1972 siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 7, kulikuwa na mchezo wa kimataifa kati ya Taifa Stars, kwa maana kwamba timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Sudani. Wakati huo timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa ikifundishwa na kocha Mkorea aitwaye Park Yung-tang, na katika mchezo huo mgeni rasmi alikuwa ni rais wa Sudan aitwaye Yafal Al-Numeiri. Huyo ndio alikuwa mgeni rasmi wa mchezo huo ambao ulikuwa unapigwa katika jiji la Dar es Salaam katika dimba la Uhuru almaarufu kwa jina la Shamba la Bibi. Kwa kipindi hiko ndio lilikuwa dimba la taifa. Hakika siku hiyo ya mechi uwanja ulijaa watu wengi kweli kweli, na ulipofika muda wa timu kuingia viwanjani, kwa maana kwamba kutoka katika vyumba vya kubadilishia nguo, kitu cha kushangaza, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wachezaji wake waliingia bila jezi za juu, kwa maana ya kwamba waliingia wamevaa bukta tu, huku juu wachezaji wote wakiwa vifua wazi. Hakika lilikuwa ni jambo la kustaajabisha, lilikuwa ni jambo la kushangaza mbele ya Rais Nyerere na Rais wa Sudani. Wachezaji wa timu ya taifa Tanzania wanaingia wakiwa wako vifua wazi, huku timu ya taifa Sudan wao wakiingia viwanjani wakiwa full jezi, kwa maana kwamba wamevaa jezi zote. Basi bwana, Rais wa Tanzania Mwalimu Nyerere aliona aibu kweli kweli, timu yake inaingia bila jezi. Kama ilivyoweza kuada, Rais wa Sudani ndiye aliyeweza kuwa mgeni rasmi, basi akapita kwenda kukagua vikosi. Akaanza na kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambapo wachezaji wake walikuwa wako vifua wazi na kumaliza nao wachezaji wa timu ya taifa ya Sudan. Kisha mechi ikaanza. Mchezo ulipoanza, timu ya taifa ya Tanzania katika dakika zote 90 waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Licha ya ushindi huo, bado baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kukerekwa kweli kweli, ni kwa nini timu yake ya taifa inaingia bila jezi kiwanjani na wakati kuna ugeni mzito kweli kweli, huku taarifa za ndani zikieleza kwamba jezi za timu ya taifa zilipelekwa kwa mganga ili timu ya taifa Tanzania Taifa Stars iweze kushinda mchezo huo. Meneja aliyeweza kupeleka jezi hizo za Taifa Stars kwa mganga, alipoenda kwa mganga kufuata jezi hakumkuta mganga, ndio maana timu ya taifa ikaingia bila jezi. Baba wa taifa alikataa katakata kurudi tena kiwanjani kwenda kuitazama timu ya taifa ya Tanzania, na hapo ndio ulikuwa mwanzo na mwisho wake yeye kwenda kiwanjani kutazama mpira, kwa sababu aliweza kuaibika mbele ya rais wa Sudani, timu yake ya taifa inaingia bila jezi. Sasa twende tuangaze kilichomkuta Mzee Jomo Kenyatta, kitu ambacho kilisababisha aweze kuacha kwenda viwanjani kuitazama timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Ulikuwa ni mchezo wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ikicheza na Black Stars, timu ya taifa kutoka pale nchini Ghana. Ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka wa 1965. Mechi hiyo ilipigwa katika uwanja wa Jamhuri Park na Wakenya wengi walijazana kiwanjani, Na Rais Kenyatta pamoja na mawaziri wa serikali ya Kenyatta waliweza kuwasili kiwanjani. Tena mgeni rasmi alikuwa ni Mzee Jomo Kenyatta. Mechi ikaanza, kipindi cha kwanza kinaisha, tayari timu ya taifa Kenya ilikuwa imeshaweza kufungwa magoli 8-1, kitu ambacho kiliweza kumshangaza rais wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta. Wakati timu zipo katika mapumziko, Rais Mzee Jomo Kenyatta alimgeukia waziri wa michezo na kumuuliza ni kwa nini wasimuite mkimbia riadha wa Kenya mashuhuri kweli kweli aitwaye Kipchoge Keino aje kuwasaidia wenzake kwa sababu wanateketea pale kiwanjani. Ndipo waziri wa michezo akamwambia yule ni mwanariadha na sio mwanasoka. Hakika Mzee Kenyatta aliweza kushangaa na akafoka akisema ya kwamba Keino ni Mkenya na hii timu ya taifa ni ya Kenya, kuna ubaya gani kuwasaidia wenzake? Ndipo Mzee Jomo Kenyatta alisimama na kuweza kuondoka pale kiwanjani. Hakuweza kumwaga mtu yoyote wala jopo lake la mawaziri ama kiongozi yoyote wa serikali hakuweza kumwaga. Aliondoka kwa hasira kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa akimtaka yeye ni mkimbia riadha acheze katika soka, ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi bwana, ni kama Mzee Jomo Kenyatta alikuwa amekimbia aibu kubwa, kwa sababu katika kipindi cha pili timu ya taifa ya Kenya iliweza kuongezwa magoli, kwa maana ya kwamba kipindi cha kwanza waliweza kufungwa 8-1, kipindi cha pili walipigwa goli 13-2 na mechi ikaisha hivyo hivyo. Mzee Jomo Kenyatta aliapa hataweza kurudi tena kiwanjani kwenda kuitazama timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, kulingana na aibu kubwa ambayo ameweza kuipata akiwa pale kiwanjani, timu inafungwa hovyo hovyo. Lakini pia hata mwanariadha ambaye ni hodari pale nchini Kenya Keino haruhusiwi kwenda kuwasaidia wenzake, aliumia sana. Hivyo ndivyo visa ambavyo viliweza kuwakuta marais wa nchi hizi mbili, Kenya na Tanzania. Hapa namzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Mzee Jomo Kenyatta, na wakaacha kwenda kutazama soka kutokana na aibu hizo mbili ambazo ziliweza kuwakuta. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, kati ya hayati Mzee Jomo Kenyatta na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nani aliyeweza kuaibika sana kuliko mwenzake? Niandikie hapo katika sehemu ya comment.